Tunachokifanya sisi ni kukuhamasisha uweze kuona namna gani ambavyo upo umuhimu na ulazima wa wewe kumiliki nyumba yako, na hizi ramani tunazoziweka zisikuchanganye sana, sawa? Kwa sababu najua kuna watu wengine wanachanganyikiwa. Hapana, relax, angalia ile ambayo wewe unaiweza, unaimudu, then unaweza ukatucheki tukakupatia ramani yake ijenge na mambo mengine yaweze kuendelea. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa na makazi yako ambayo ni ya kudumu, makazi yako rasmi. Hili ni jengo lenye jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master na vyumba viwili vikiwa ni single, choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya self bedroom na master bedroom. Ndio maana hapa nimeweza kukutajia master, sijakutajia self. Sasa tofauti yake ni nini? Hii hapa, hebu twende darasani mara moja hapa. Nipe masikio yako unisikize kwa makini sana, lakini jiandae pia kuelewa. Master bedroom ni chumba chochote kile pale ambacho kinakuwa na kitu kingine cha ziada ukiachana tu na choo ndani. Sawa, isije tukawa chumba na choo ndani, hapana. Chumba na choo ndani na kitu kingine cha ziada. Sasa ukija kuangalia kwenye master yetu hapa, tutakuja kupata dressing room kwa ajili ya ambayo ipo ndani ya master yetu. Kwa hiyo unaweza kuona katika chumba chetu kuna kitu kingine cha ziada. Ukiachana tu na choo ndani yake, pia kuna dressing room, na ndio hiyo tunaweza tukaita master bedroom. Zile ambazo zinaweza zikaitwa self ni chumba chenye choo ndani yake. Kwa hiyo unakuta ni chumba na choo peke yake. Sasa hapa katika ramani yetu hatuna self, ila tuna master moja, vyumba viwili vikiwa ni single, choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, na ikiwa na jumla ya veranda mbili. Kuna veranda ya upande wa mbele wa jengo letu na veranda ya upande wa nyuma, au upande wa ni wanasema ni upande wa kushoto wa jengo letu. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo letu limeandaliwa, na hili jengo lina upana wa jumla ya mita 12 na urefu ni mita 12. Kwa hiyo jengo limebalance. Lakini pia kama unahitaji kujenga jengo hili hapa kwa tofali za blocks ni tofali 2700. Tofali 2700 ikiwa na jumla ya bati 70 za futi 10. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwenye picha za muonekano wa 3D jengo litaonekana vizuri sana, na nafikiri unaweza kupata picha ni kitu gani ambacho wewe unakihitaji. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba unachokihitaji sisi tunakupatia. Tunakupatia kwa namna ambavyo yale mawazo yako uweze kuyaona katika uhalisia kabla haujaanza kujenga. Ndio umuhimu wa kujenga kwa ramani, kwa maana kwamba unaitazama jengo na baada ya hapo unaenda kulijenga jengo ukiwa unajua kabisa jengo hili litatokea vipi na litakuwa lina muonekano upi. Sasa huu ndio muonekano wa jengo letu hili hapa. Kumbuka ramani kama hii na zingine nyingi unaweza ukazipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunapost ramani huko. Hakikisha umetufollow Instagram tunatumia Makazi Mpanda, Facebook Makazi Mpanda, TikTok tunatumia Makazi Mpanda, Biscuit tunatumia Makazi Mpanda. Lakini muhimu usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, tunatumia pia Makazi Mpanda. Kwa unaenda YouTube pia search Makazi Mpanda, utatupata kirahisi sana huko. Na kila kitu kitakuwa fresh, kitakuwa goli kabisa kama ambavyo imepangiliwa. Ramani kama hii, sawa. Nirejee tena, nirudie tena, nikukumbushie tu kwamba unaweza ukajenga kwa tofali za blocks ni 2700, bati 70 za futi 10, lakini kama utatumia tofali za kuchoma zitakuwa jumla ya tofali 12,000. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo hili hapa sio kubwa sana, lakini jumla ya bati kenches 280 za mbao ambazo zitakaa chini ya bati hilo. Mbao huwa zinabadilika kulingana na mazingira, kwa sababu kuna mazingira mengine kuna majanga ya asili yanapatikana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo lazima mbao ziongezeke, lakini eneo ambalo majanga ya asili kama matetemeko ya ardhi, vimbunga yapo kwa kiwango kidogo, pia mbao zina uwezekano mkubwa sana wa kupungua. Naendelea kukupa updates kama hizi hapa kwa sababu material mengi huwa yanabadilika kulingana na mazingira. Sawa? Kwa hiyo material huwa hayafanani kila jengo, jengo hili material jengo hapa yakajengwa sehemu fulani, hapana, huwa yanabadilika kulingana na mazingira. Lakini vitu visivyobadilika ni tofali za boma, kwa sababu tofali za boma zinajengwa kulingana na vipimo vya jengo, sawa, jengo linapoanzia juu ya msingi. Lakini pia kuna idadi ya bati, kwa sababu bati nazo pia huwekwa kulingana na angle pitch, na ni mwisho wa jengo kabisa, huwa haina sehemu itaigama au sehemu itakuwa iko juu. Bati huwekwa katika vipimo ambavyo ni sahihi, vipimo kulingana na jengo husika. Na pia ukiangalia vitu ambavyo huwa vinabadilika ni mchanga, mbao, unaweza kuangalia labda mawe ya msingi ya vitu vingine kama hivyo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.